Ni tarehe 7 ya mwezi huu wa pili, siku ya Jumanne. Karibu tuweze kusikiza neno la Mwenyezi Mungu ambalo linapatikana katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 13. Ni habari ambayo inamhusu Yesu na kundi la Mafarisayo. Mafarisayo hawa na waandishi walimwendea Yesu na wakaanza kumuuliza maswali. Kwa nini wanafunzi wako wanakula vyakula kwa mikono ambayo ni najisi? Walikuwa hawanawi, yani hawatawadhi, hawafuati baadhi ya sheria za dini ya Kiyahudi. Yesu akawaambia, wanafiki nyie. Akasema kwamba ninyi mnajifanya mnamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini mioyo yenu iko mbali sana, na mnamwabudu Mwenyezi Mungu kwa midomo tu. Na akawaambia, akasema Nabii Isaya alitabiri juu ya unafiki wenu. Akasema mnaiacha amri ya Mwenyezi Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Mnaacha mambo ya msingi sana ya upendo. Mnaacha yale mambo yote ambayo mtu anapaswa kuweza kutoa heshima kwa wazazi na vitu kama hivyo. Sasa Yesu anawaambia Mafarisayo juu ya kitu kama hicho. Mambo matatu ya kujifunza katika tafakari. Ya kwanza, mtu mnafiki ni nani? Kwa maelezo ya Yesu, mnafiki ni yule mtu ambaye ameamua kuishi maisha ya sanaa, usanii, hasa katika mambo ya imani. Anachokizungumza mdomoni ni tofauti kabisa kabisa na kile anachokitenda. Undani wake ni tofauti kabisa na muonekano wake wa nje. Naweza kuwa nimevaa mavazi haya ya ibada, nionekane mbele za watu kwamba mimi ni mtu wa dini, lakini kumbe ndani sivyo nilivyo. Ninaishi maisha ya usanii. Msanii anachukua wasifu ambao si wa kwake. Kwa hiyo msanii ni mnafiki, haishi maisha yale ambayo ni ya kwake. Na kama mtu ambaye anaishi maisha ambayo si ya kwake ndiye mnafiki, anafanya tu baadhi ya mambo. Yesu anasema nini? Fundisho la pili, anasema dini ya kweli, dini ya kweli si dini ile ambayo ni ya mdomoni, ni dini ambayo mtu baada ya kupokea dini ile akishaweka yale maneno ndani ya nafsi yake aweze kuwa tayari kubadilika na kuweza kuwa na huruma kwa watu wengine. Hawa Wayahudi wa kipindi kile walikuwa ni watu wanaosali sana, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa na chuki sana kwa baadhi ya watu. Walikuwa na wivu mkubwa sana, walikuwa na majivuno sana. Dini ya kweli haipo katika swala zima la majivuno, wivu, uchungu na mambo mengine. Dini ya kweli ipo katika swala zima la kuweza kuwa na huruma, kuwasaidia watu katika mahitaji yao. Fundisho la tatu tunalolipata ni juu ya dini au mtu gani ambaye sasa sio mnafiki, ambaye sasa anashika dini hiyo ya kweli. Mtu yule ambaye hana unafiki ndani mwake ni yule mtu ambaye amefikia katika vile viwango vya kuona uwema wa Mwenyezi Mungu ndani ya mwanadamu, na ambaye yeye anaweza katika maisha yake haweki kipaumbele habari za kwenda kanisani kila siku, kwamba aonekane kwamba yeye ni mcha Mungu. Sio yule mtu ambaye muda mwingi amekaa mbele za watu anasoma neno la Mwenyezi Mungu, anasoma Biblia, aonekana kwamba ni msomaji, lakini kumbe ndani mwake hana kitu, hana wema. Au ni mtu ambaye anajitoa sana sadaka kanisani, michango, zaka, aonekana kama ni mwema, lakini kumbe ndani mwake ameharibika. Dini ya kweli ambayo tunafundishwa hapa na mtu ambaye hana unafiki ndani mwake ni yule ambaye Ya kwanza, atakuwa mwema kwa kila mtu anayekutana naye. Ibada zake za kwenda kanisani zinambadilisha moyo wake kupitia maisha ya kawaida kabisa na watu wengine. Habari za kusoma neno la Mwenyezi Mungu kwake zinamfanya lile neno la Mwenyezi Mungu linakuwa taa ya kuweza kuelewa kusudi la Mwenyezi Mungu kwa watu ambao anakutana nao. Na vile vile pia majitoleo yangu, zaka na sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu zinifanye pia niweze kuona hata wale ambao ni wahitaji. Dini kisiweze kuwa kichaka cha kujificha mimi katika swala zima la uovu wangu. Na Mwenyezi Mungu atusaidie tusiwe wanafiki, kwa sababu Yesu amekemea sana habari za unafiki. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.